Hii ni Mtoro TV.
Qur'ani imesema wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu, yoyote katika washirikina amekutaka himaya au anahitaji himaya kutoka kwako, mpe himaya. Kumpa himaya unamsaidia yule kuwa karibu na neno la Mungu, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie neno la Mungu. Ili mtu umsikilize, ulimsikilizishe neno la Mungu, mpe msaada, kuwa naye karibu, usimchukie. Wa in ahadun minal mushrikin, hii jamani nasoma ni Qur'ani. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Ikisha ukishampa himaya yuko katika amani na utulivu na salama, halafu msindikize mpaka eneo salama. Qur'ani inatuambia mushrik umsindikize mpaka afike katika eneo salama. Hivyo ndivyo inavyotufundisha Qur'ani. Thumma abligh, mwenyewe Mungu anamjua kwamba huyu ni mushrik, adui wa tauhid. Mushrik siku zote ni adui wa tauhid, ile la ilaha illa Allah ni adui wake mkubwa, ni mushrik. Lakini kwa kuwa ni binadamu anahitaji msaada, awe katika amani, mpe amani, alafu msindikize mpaka afike katika eneo salama. Hayo ndio mafundisho ya dini yetu. Wengine hivi sasa, hasa wakati huu, wengine wasiokuwa Waislamu, imekuwa janga balaa hivi sasa hivi, maana huo ugonjwa kwetu ulikuwepo, lakini umehamia kwa wenzetu, huko ndio umekuwa balaa, kwa sababu kwetu umeanza tu, na panapoanza moto hapawi pakubwa. Kule mbele unapokwenda kuwaka moto ndio kuna kuwa kukubwa, si mmenielewa? Yaani mwanzo wa moto ni cheche, kwetu ilikuwa cheche. Sasa maangamizi yako mbele kwa wenzetu, wamekuwa na gonjwa la chuki kiasi cha kwamba japokuwa wanadai ni watu wa dini na wana kitabu wanakifata, na kitabu ukikisoma masha Allah kizuri tu, huwezi ukasoma Bible ukakuta matusi anatukanwa mtu, wala huwezi ukakuta chuki mle ya kuchuki, wala yani hakuna ndani ya Bible maamrisho ya chuki, hamna, hakuna, kwa sababu Bible asili yake ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kakiteremsha Mungu kwa Mtume Isa, Biblia. Haiwezekani Mungu alete kitabu duniani cha chuki, hakuna hilo ndani ya Bible, hakuna. Kama ilivyo kwetu si ndani ya Qur'ani hakuna chuki, isipokuwa baadhi ya Waislamu wana tabia ya chuki. Yaani anaona yeye kila asiyekuwa Muislamu yeye kwake, wewe utakaaje? Utaishi vipi? Yaani hata hivi maumbile yenyewe hamuoni. Hii dunia hii ilipendeza tuwe sisi binadamu, lakini hakuna nyoka, hakuna nge, hakuna panya, maana vote vinakera vikeri hivyo. Lakini wapo panya hawapo, wanakera hawakeri, nyoka wapo hawapo, wana sumu hawana sumu. Lakini Mungu kwani kawaweka? Kawaweka kwa hikma zake Mungu. Sasa hivyo hivyo katika dini kuwepo watu wengine ambao wasioamini kama wewe, hilo ni jambo la kawaida. Kama vile unaona wapo nyoka, ni kawaida tu. Yani hizo ni hikma za Mungu. Usiingilie utawala wa Mungu na ufalme wake na aliyoamua kuyafanya kuyaweka, usiingilie. Maanake unataka uhoji, kwa nini mchungwa una miba? Si ilipendeza matunda ya machungwa eh? Unakwenda kuyavuna kwa uzuri tu, hakuna miba, lakini mchungwa ili upate tunda la machungwa si inabidi ukwepe miba, ukwepe miba alafu upate hilo tunda la chungwa. Hebu niambieni katika akili zenu, ile miba katika mchungwa inafanya nini?
Inafanya nini ile? Wewe huwezi ukajua, lakini Mungu aliyeumba mchungwa anajua kwa nini ipo miba. Mungu aliyeumba mchungwa naangalia basi ndani ya mchungwa kuna kokwa za uchungu. Kuna watu wanatengeneza machungwa hayana kokwa, lakini si matamu kama yale yenye kokwa. Kuna watu wanafanya binding ya machungwa hayana kokwa, wanafanya binding ya embe Kokwa yake nyembamba, lakini matokeo yake si matamu. Embe za kawaida ndiyo tamu, machungwa ya kawaida ndiyo matamu kuliko yale ambayo yameunganishwa unganishwa, ambayo hayana kokwa, hayana hivyo. Wakati mwingine utakuta hata maji hamna. Acheni hikma za Mwenyezi Mungu aliyeamua kuumba mwenyewe anavyotaka, acheni hivyo hivyo. Na duniani hapa acheni kwamba kuna watu wanaitwa Waislamu na kuna watu wasiokuwa Waislamu, acheni hivyo hivyo, kwa sababu Mungu ametaka. Kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, walau shaa Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Mungu angetaka angekufanyeni umma mmoja, kopi moja, lakini kwa hikma zake kafanya watu ni tofauti. Idhan, naomba muelewe kwamba kuna ujanga na ubaya wa udini, na udini unazalisha ubaguzi, na ubaguzi unazalisha kuvunjika amani na utulivu katika maeneo tunayoishi. Kipindi hiki msikubali kuburuzwa mkaingia katika udini, hata kama ikiwaje, kwa gharama yoyote, kwa sababu kila mmoja katika nyinyi ana wivu na dini yake. Muislamu ana wivu na dini yake, lakini wivu huo usikupeleke ukataka ulipize kisasi kwa yule anayekuchukia. Hiyo iwe ni fursa ya kumfahamisha vizuri, iwe fursa ya kumfahamisha vizuri huyo mwenye tabia hiyo, kwa sababu nyinyi ni madaktari, wao ndio wagonjwa wenyewe. Mungu anasema kwenye Qur'ani, kuntum khaira ummatin, nyinyi Waislamu ndio umma bora. Ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema, watanhauna 'anil munkari, na mnakataza mabaya. Miongoni mwa mabaya udini, udini. Lakini hata wenzetu ambao tunaishi nao katika nchi yetu, tunaishi nao pamoja na wao ni wananchi sawasawa kwa mia kwa mia na sisi na wao, walijue hili la udini ni janga litasababisha kuvunjika kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Udini, udini maana yake ni ubaguzi wa kidini, na ubaguzi wa kidini katika maisha yetu ya kawaida itakuwa ni janga, ni hatari, na kwenye dini yenyewe ndio itakuwa hatari zaidi. Udini, mbele yenu kuna uchaguzi, hivyo msije mkaingia katika uchaguzi kwa misingi ya udini udini, kwa sababu wengine wanapanga mipango hiyo kuwe na udini udini, hasa kipindi hiki. Wengine washasema kwamba sisi kwa nini tuongozwe na Muislamu? Sasa ikiwa sasa hivi kwa nini tuongozwe na Muislamu na siku nyingine waseme tuongozwe na asiyekuwa Muislamu, tutaishi hapo? Sisi taifa letu tumeanza kwa kuongozwa na asiyekuwa Muislamu. Miaka 23 kakaa, hakuna mtu aliyofanya hivi wala hivi. Tumeanza kuongozwa na mtu asiyekuwa Muislamu, baba wa taifa. Na baba wa taifa alikemea sana suala la udini, na nyote mnajua. Baadaye akaja Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye dini yake binafsi ni Muislamu, lakini hakuongoza nchi hii kwa misingi ya dini na ubaguzi wa kidini.
Kaiongoza nchi hii kwa misingi ya utaifa na umoja wa wananchi wake mpaka amemaliza kipindi chake. Akaja Mzee Mkapa ambaye dini yake ni Mkristo tena Mkatoliki, tumekaongoza hivyo kama walivyoongoza watangulizi wake kwa utulivu, na waliostahiki kupewa vyeo wamepewa bila ya kutizamwa dini zao, bali walitizamwa uwezo wao na maslahi ya taifa kwa ujumla. Huyu anaweza, anapewa waziri mkuu. Huyu anaweza, anapewa waziri kadha. Huyu anaweza hili, anapewa waziri kadha. Hayo ndiyo tulivyokwenda na ndio maana ilikuwa amani imetawala.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo Baraza la Mashehe imekusudia kulitoa kwa Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni, waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa, tukio ambalo linamuhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Lilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao, tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma Mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe. Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa, waheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe imekusudia kulitoa kwa Wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa, tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Lilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao, tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma Mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashekhe. Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashekhe imekusudia kulitoa kwa Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa, tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Lilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao, tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma Mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashekhe. Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashekhe imekusudia kulitoa kwa Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa, tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Lilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao, tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya Ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma Mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashekhe. Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashekhe imekusudia kulitoa kwa Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni, waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa, tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Lilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao, tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma Mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashekhe. Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashekhe imekusudia kulitoa kwa Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni, waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa, tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Lilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi